Inaweza ikawa ngumu sana kunielewa kwa sasa hivi, lakini nafikiri taratibu tutakapokuwa tunazidi kueleweshana utaelewa hiki ambacho nakizungumzia hapa. Ifahamike tu kwamba viashiria mara nyingi vinakuwa ndivyo vinaleta sababu ya sisi kusema mambo haya ambayo yanakuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Of course tunafahamu vizuri RAYVANNY ambaye kwa sasa ana record label yake ambayo inafahamika kama Next Level Music, au sio? Moja kati ya lebo ambayo mpaka saa hii ina msanii mmoja ambaye naye pia anafanya vizuri sana. Sasa bwana, story ambayo imeweza kuzagaa sana kiukweli imeweza kunifanya sasa niendelee kukupa hizi details ili siku yakitokea uweze kurudi hapa kwenye sehemu sahihi kabisa ya Bongo Touch na ukatoa comment kuhusiana na haya ambayo tutakuwa tushazungumza, au sio? Sasa bwana, tunakumbuka kipindi ambacho RAYVANNY alikuwa ana trend na Tetema yake, na RAYVANNY akafanya remix na Tetema ikawa moja kati ya ngoma ambayo inaendelea kufuatiliwa sana, na kiukweli RAYVANNY kafanikiwa sana. Tumemuona pia akaenda kufanya performance kwenye shows kubwa na Tetema yake. Tetema remix kwa upande wake yeye ameweza kusema ni moja kati ya nyimbo ambayo haijawahi kutokea tangia uhuru. Sasa unaweza kuona jinsi gani ambavyo ni nyimbo kubwa sana. Na nikwambie tu kwamba HARMONIZE aliweza kucomplain sana kuhusiana na Diamond Platnumz kusema kwamba anamsupport RAYVANNY na vitu kama hivyo, kwamba huenda hakuna support yoyote ambayo RAYVANNY anaipata kutoka kwa Diamond Platnumz. Hayo yalikuwa ni maneno ya HARMONIZE. Sasa kupitia leo kitu ambacho kimetokea ni baada ya Diamond Platnumz tumemwona ameachia goma lake, moja kati ya goma ambalo mpaka sasa hivi limekuwa ni habari ya mjini huko YouTube kwa sababu imeendelea kufanya vizuri sana, na Diamond Platnumz ameonekana kuwakosha mashabiki zake ambao wamekuwa wakimfuatilia. Kitu ambacho tunaweza tukasema kwa Diamond Platnumz kinazidi kuonyesha kwamba ni msanii mkubwa sana. Ametoa ngoma yake ambayo inaitwa Unachezaje. Nafikiri kila mmoja atakuwa amesikiliza. Mpaka sasa ina zaidi ya views 300,000 ndani ya masaa 11. Inafanya vizuri, ni audio pekee ameweza kuiachia. Kumbuka kuna comments nyingi kwa sababu Diamond Platnumz pia mwenyewe hajaiposti hii nyimbo kwenye ukurasa wake wa Instagram, yani kwenye page yake pale hajaiposti hii nyimbo, zaidi ya kuposti dance ambayo imeweza kutolewa, official dance ambayo kuna watu tu wamecheza, ameweza kuwaposti na kuwauliza watu kwamba wao wanachezaje. Back to the point, point ya msingi ni kwamba Diamond Platnumz na RAYVANNY ndio hapa tunawazungumzia sana. RAYVANNY bana ameweza kuiposti ngoma ya Diamond Platnumz kwenye Insta story yake. Hilo ni swala ambalo mimi limenishangaza sana. Nikajiuliza inakuwaje RAYVANNY leo anamposti Insta story? Unajua kuna tofauti ya Insta story na kumposti hapa kwenye wall yako hapa mtu akaona. Tumeona kina Zuchu jinsi ambavyo wanaposti, wakina Romy Jones walivyoposti, unajua kina Mama Dangote wameposti na unaona kabisa. Lakini RAYVANNY ameamua kumposti kwenye Insta story. You can imagine, yani Insta story. So kwa wale ambao hawatapitia kwenye Insta story yake means kwamba hawawezi kuona ngoma ya Diamond Platnumz. Hiyo ndio support ambayo ameitoa RAYVANNY. Sasa hapo ndo tukapata maswali mengi sana. Na haya maswali yanakuja baada ya hiki sasa kutokea. RAYVANNY kwa nini amposti huko? Nikakumbuka kwamba wakati RAYVANNY anaachia ana trend na ngoma yake ya Tetema remix, Diamond Platnumz pia naye aliweza kumposti Insta story. Mpaka pale ambapo wambea walizungumza sana ndo Diamond Platnumz akaposti hiyo, aliposti show, of course tunakumbuka kitu kama hicho, aliposti show yake, sio tena Insta story. Sasa hayo ndio maswali watu wanajiuliza. RAYVANNY naye analipiza kisasi, anaonyesha ukubwa wake, kwa sababu tukiangalia RAYVANNY amekomaa sana na ngoma yake Tetema. Yani ukiingia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Tetema imetawala kwa asilimia 99.99. Umeelewa bana? Kwa hiyo ni support ambayo amekuwa akiendelea kujipa mwenyewe, anaposti watu wanavyocheza Tetema, unajua yeye mwenyewe. Na kwa hizi siku ambazo zimekuwa za usoni kwangu, na kuwa namuona RAYVANNY ni mtu ambaye anajipa support mwenyewe, anajipush, yani ana pull up mwenyewe kwamba bana mimi naweza kufanya hiki kitu. Yani anataka kuonyesha kabisa kwamba nguvu yake pekee inaweza kumfanya akafika mbali zaidi. Hiko kitu nimekuwa nimekiona, yani nakiona kila siku. Na kwa nini nazungumza haya? Nazungumza haya kwa sababu za chini ya carpet zimekuwa zikionyesha kwamba huenda RAYVANNY keshaondoka kitambo sana kwenye record label ya WCB. Hizo ni za chini ya carpet. No one is sure kuhusiana na hiki kitu Kiingereza. Sasa watu wakawa wanatoa comment, wanajiuliza Kwa nini RAYVANNY kamposti kwenye Insta story? Maswali yamekuwa ni mengi sana, mimi nikasema kwa nini sipite nayo? Kwa sababu wanasema kama kitu kinasemwa sana basi ujue kipo, au sio? Kama hakipo basi kutakuwa kuna namna ambayo huenda watu wanapindisha pindisha haya maneno. Sasa nimeona ni iwahi hii kwa sababu wanaweza wakaja wakazungumza watu wengine alafu sisi tukawa tuko mbali zaidi. Maswali ni mengi. Kwa nini RAYVANNY kamposti Diamond Platnumz kwenye Insta story yake? Hayo ndio maswali ambayo wengi wanajiuliza. Sawa, ni support, ni aina ya support, lakini hii imekuwa ghafla sana. Hatujazoea haya mambo. Kiukweli hatujazoea kabisa. Yaani mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia WCB, wamefuatilia Diamond Platnumz, wamefuatilia RAYVANNY, Mbosso, Zuchu, hawajazoea haya mambo. Yaani wamezoea support ambao wamekuwa wakiona ni kwamba ngoma ikitoka WCB kila mmoja anashambulia kuposti, kwa sababu kila mmoja ana fan base yake. Kwa hiyo huyu ataposti, yule ataposti, huyu ataposti, yule ataposti. Hiyo inafanya ngoma inakuwa kubwa na watu wanaifuatilia. Sasa kama RAYVANNY kaamua kuposti Insta story, let's say Zuchu naye akaposti Insta story, umeelewa bana? Unafikiri ni nani ambaye angeweza kuonyesha support kubwa au ngoma ingefika wapi? Kwa sababu Insta story ni sehemu nyingine kabisa tofauti ambayo huenda kuna baadhi ya mashabiki hawaangalii kabisa vitu ambavyo vinatokea Insta story. So hayo ni maswali mengi, lakini kitu ambacho pia tumeweza kushangazwa zaidi ni kwamba Diamond mwenyewe ameposti, hajaposti kabisa hiyo ngoma. Yaani tokea ameposti kwenye Insta story yake akasema kwamba ataachia ngoma, hakuposti tena. Hata alipoiachia hiyo ngoma hajaposti chochote zaidi ya hizo dance ambazo ameweza kuziposti. So maswali yamekuwa ni mengi, kama ambavyo pia nimekwambia mara kwa mara, wengi wanaamini kabisa kwamba huenda hivi vikawa ni viashiria vya Vanny Boy RAYVANNY, msanii ambaye kwa sasa ana record label yake, labda naye pia tayari atakuwa ameshachomoa betri huko, nimebakia labda vitu vichache tu vya kumfanya naye pia akaondoka kwenye record label hiyo ya WCB. Hatufahamu mengi, lakini tunatamani kuona mengi, lakini mengi yamekuwa yakionekana na hizi za chini chini zimekuwa zikisemwa sana, lakini bado majibu sahihi hatujayapata, na huenda tutaona, kwa sababu hata kwa HARMONIZE pia haya mambo yalianza hivi hivi, afu mwisho wa siku ikawa ni ukweli. Sasa haya pia RAYVANNY yanaweza ikawa ya ukweli, kwa sababu HARMONIZE alishachomoa betri huko. Sasa huenda ikawa tu inabakizwa sasa vitu vichache tu ili kumaliza huu msala ambao watu wengi wamekuwa wakiusubiri kwa hamu sana. Hizi ni ambazo sisi tumeziwaza, hazina ukweli ndani yake, lakini tumefikiria na tukalinganisha matukio ambayo yamekuwa yakiendelea mpaka saa hii, tunahisi kabisa kuna jambo hapa haliko sawa. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia endelea kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch. Of course, my name is JS.